Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hauna nini mbaya, alafu unakuja kukutana na hali ambayo watu labda pengine wanawaza kwamba kuna changamoto au kuna jambo limefanyika mpaka binadamu anakuwa na kaa ofisini kwako, basi kuna kitu cha kuanza kuchukua hatua ili hawa watu wasiwe na hizo zana. Sasa kwa kawaida, kwa mtu mwingine angeweza kuja kumtipa hapa, kumfukuza kwa nguvu, mpige hata na nini, matia makofi aondoke.
Kumpiga
Lakini mimi nikasema, Mwenyezi Mungu umeniletea huu mtihani, najua wewe ndio unao uwezo wa kuniondolea huu mtihani. Kwa hiyo mimi nikawa nasimama na Mungu tu, mimi nasimama na Mungu. Lakini sasa nimekaa naye kwa kipindi fulani, kama ninavyokuambia, namkea, namsikiliza, namjali. Ikafika siku kulingana na maelezo ya walinzi wakasema, sasa leo akija kulala leo sasa tutamchapa. Yule ni kumchapa, tukimchapa hata rudi. Wasema mtu yote chizi ukimchapa tu anaogopa na anaondoka.
anaogopa kabisa.
Mimi nikamwambia msimchape. Msimchape kwa sababu hamjui ana matatizo gani. Mnaweza mkamchapa kwenye ofisi yangu akadondoka akafa. Moja kwa moja serikali watakuja kunifuata mimi kwa sababu hili pale ni eneo la kazi yangu. Kwa hiyo kama mnamuondoa, mmuondoe kistaarabu. Lakini mkimchapa mtakuwa mnafanya kosa. Kwanza ni kinyume na sheria, usijichukulie sheria mkononi. Hajaiba, hajafanya kitu chochote kibaya. Ni kweli ana hali mbaya. Ni kweli muda mwingine utakuta ana harufu kwa sababu ya habadilishi nguo, haogi, si unajua eh? Lakini bado ni binadamu. Unajua na ana haki zake, yule ni binadamu. Mnaposema mchape, manake mnafanya kitu kinyume na sheria. Muondoeni kistaarabu, mkishindikana wasilianeni na ofisi yenu, muzungumze na uongozi wenu, muone namna kumuondoa. Kama mnaona nyinyi kwenye upande wa usalama anawasumbua. Sasa unauliza, kwani wewe bosi pale akupi shida? Unaona analala pale mlangoni pale akupi shida? Nikamwambia shida sawa, lakini sasa nitafanyaje? Mimi nimejaribu kuzungumza naye kibinadamu, hanielewi na anaendelea kuja. Asema sasa wewe shida unafanya paka anakuzoea na anakuni pale, unampa chakula, unampa hela.
Unampa
Sasa unapomjali vile ndio anaona kama ndio kwao, wewe ndio mtu wake.
ndio mtu wake
Kwa hiyo manake wewe ndio unamfanya aendelee kuwepo.
kuja hapa
Nikamwambia sasa kama mtu anakwambia ana njaa, hajala, umwache? Na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kitu na unaweza kumsaidia, nimuache nisimpe? Basi kama ni hivyo umtafute mtu yani awe anampa, usimpe wewe, ili yeye ahamie
au anampa. Alikuwa na mtihani kweli
ahamie kwa mtu mwingine. Nikasema nyinyi fanyeni kazi yenu, hayo mambo mengine nyinyi acheni. Sasa siku hiyo bana nikapata wazo, nilipokuja hapa nimemkuta amelala, nikasema hebu ngoja leo nirekodi video ni post ili nitafute nipate mawazo, watu wanishauri nifanyeje ili kumuondosha huyu binadamu ambaye analala ofisini kwangu, ambaye imekuwa changamoto kwangu mimi binafsi kwenye mpango wa shughuli zangu, lakini pia hata kwa majirani na walinzi imekuwa kama vile shida, wamekuwa sasa hawana amani.
ya watu tofauti.
Ndio nikarekodi ile video nikaiposti. Sasa kuiposti ile video ndio ikaenda sana, na nikapata mawazo mengi, nikapata ushauri mwingi, na kuna vitu ambavyo mimi hata sijawahi kuvifikiria, nimeambiwa vikanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Unaambiwa kama una jambo washirikishe watu, usikae nalo, washirikishe watu kwa namna moja ama nyingine, ili unaweza kupata mawazo ya kibusara zaidi yakakusaidia kufanya maamuzi sahihi.
Yes, usikae nalo.
Japo pia kwenye kushirikisha watu unachuja mawazo wanaokupa ama ushauri unaokupa. Kuna wengine wanakupa ushauri mbaya, wengine wanakupa ushauri mzuri, wengine wanakusema, wengine wanakufanyia zihaka, wengine kila mmoja namna yake. Unajua mtandaoni kuna wenye akili na wasio na akili, wote wapo.
Wamejazana huko.
Sasa mimi nikawa na pointi wale wenye akili timamu. Ndio nikaona hata watu maarufu kina Nifa, kina Batuli, kina nani wamekuja kwenye comment wakawa wanazungumzia, nikapata siku hiyo kumbe Nifa naye alishawahi kukutana na mtu wa design kama hii, akawa anaishi anampa chakula kama ninavyokuwa anampa mimi, lakini mwisho wa siku alisema alifariki baada ya yeye kwenda gerezani, mambo ya maandamano yale.
Niliona pale
Ndio nikajua sasa, okay, kumbe nilivyokuwa nafanya ndio sahihi, kumkea, kumjali. Kwa sababu hata wewe au wenzangu pia walikuwa na wajali watu kama hawa, maana sisi ni watu ambao tuna upendo.
design hii.
Sasa nikasema kumbe nilikuwa niko sawa, sikuwa napotea. Hawa walikuwa wananiambia nisimsaidie, Walikuwa wananipoteza sababu maana yake nilikuwa naenda niende kufanya unyama ukatili kwa mtu ambaye hajanifanyia chochote kibaya. Unaona? Basi ilivyoenda sasa akawa napata ushauri, wakasema sasa wewe, watu wengine wakanishauri endelea kuposti, pengine watapatikana ndugu zake watakuja kumchukua, kwa sababu na bahati nzuri video zako ukiposti zinaenda sana, watu wanaziona huko, pengine utapatikana ndugu zake watakuja kumsaidia.
Watakuja kumchukua. Naenda.
Nikamwambia sasa hawa watu ninavyopost wanasema namdhalilisha, wengine wanasema mimi mambo kishirikina, wengine wanasema tayari wewe unataka utajiri, wengine wanasema kesho utasikia huyu ana nyumba na magari na nini, unajua eh? Wengine wanasema anajikosha muongo huyu, tayari kishafanya jambo lake yule ndugu yake, mwingine mkewe, unajua kila mtu anazungumza yake. Kwa mengi sana.
Uliambiwa mengi mpaka mkewe.
Yaani kwa kweli mimi na moyo wa kuvumilia. Mungu alijalia, nashukuru Mungu. Alafu aliponijalia busara, nikiona imenkata anazungumza vibaya, kujibu asijibugi, na nyamaza tu. Naacha iende. Basi mimi nikaendelea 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 kuposti kwa lengo sasa ndugu zake wamuone.
Kuposti wampate ndugu
Kama kuna mtu ana uhusiano naye iwe rahisi kuweza kumpata.
au anamfahamu,
Lakini pia nikawa natengeneza elimu kwa watu ambao wapo katika jamii yetu kwamba binadamu kama hawa na wenyewe pia tutakuwa tuendelee kuishi nao vizuri, wanahitaji msaada wetu, tusiwe tunawachukulia kama vile hawafai, yani sio binadamu kukaa naye karibu.
wanahitaji msaada wetu.
Mimi nilikuwa nakaa naye, alikuwa anafanya hapa, muda mwingine ukija hapa unakuta wadudu wale wa chooni, kwa sababu si unajua mwanamke yule kuna muda anaingia period, kuna muda anakuwa hivi, kuna muda anajisikia haja, kuna hivi. Unaweza ukaja hapa kukuta hali mbaya, hali mbaya kweli kweli, lakini nasema yeye Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani umenifanyaje, umeniletea, lakini najua wewe ndio utakayenipa mawazo sahihi ya kufanya mpaka mtihani huu uondoke. Nikawa navumilia mimi, akinyanyuka nishampa hela, nachukua maji na kusafisha vizuri na pasafisha safi. Basi akija mwenyewe anakuja kulala pako vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeenda hivyo mpaka ikatokea nani dada yangu yule Misana yule wa Soba akanipigia simu akasema, tumeona kuna mtu analala ofisini kwako na tumeona kama kuna changamoto ako nayo. Sasa sisi tuna deal na mambo ya cancel ya watu wenye uraibu na mambo kama hayo. Kwa hiyo lakini pia tumeona watu wengi wametutagi kwenye peji zetu. Kama inawezekana unaweza kumleta kwetu ili tujue namna gani ya kuweza kumsaidia ili akawe awe salama. Nikaona tayari ameweza kupatikana mtu, msaada tayari unaweza kupatikana huo, hakuna shida. Basi mimi nikaongea nao vizuri. Siku hiyo nikamkuta kalala, nikamgusia, nikamwambia bwana, nataka nikupeleke soba, kuna mtu anataka akaenda kukutengenezea vizuri urudi katika hali yako ya kawaida. Akasema mimi siendi kokote.
Akakataa
Akakataa, sitaki, siendi kokote, mimi nitakaa hapa hapa. Nikamwambia sababu uende kule kwa sababu kule kuna wanawake wenzako, ni soba ya kike, mtakaa mtakuwa mnazungumza, lakini pia unapata matibabu, pengine utakuwa utarudi katika hali yako ya kawaida. Yaani mimi nikiwa kwa mfano nikirudi nimemkuta kaka kalala hapa, nakaa naye hapa, yeye anakaa hapa na mimi nakaa hapa. Yaani ukasema unaweza kusema ni ndugu.
mazungumzo,
Tunazungumza. Yaani kabisa hadi free, yani mimi hali yake wala hainiumizi. Hali yake wala mpaka watu wanaambiaga huyu kaka ana moyo gani?
shaizoea,
Yani anakaa naye karibu kabisa, yani rafiki yake karibu. Yani wala haikuwa hainisumbui chochote. Basi nazungumza naye vizuri, anakataa. Nikampigia simu yule dada kule. Akasema bwana, nimejaribu kumgusia, amekataa. Akasema wewe mlazimishe, hawa watu huwa kubaligi.
ni ngumu kukubali.
Wewe mlazimishe, ikiwezekana mkodie bajaji, mpakise mlete. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kweli mimi siku hiyo asubuhi nikaja hapa nikakodi bajaji, nikaleta bajaji hapa. Nimemkuta kalala kama kawaida. Tena alilala mchana siku hiyo nilikuja mchana. Alilala. Maana jua likimzidi pia anakuja kulala. Usiku anakuja kulala.
Hapa pana
Pana kivuli hapa eh. Basi nimekuja bana, nimeleta bajaji nimepaki. Nikamwamsha rafiki yangu, panda kwenye bajaji twende. Nimekuleta bajaji hii hapa. Nipande kwenye bajaji, mimi sipandi huko. Anaanza kuchapa na kiruga chake sasa.
akakataa kabisa,
Kakasirika, anacheza mdomo. Nikasema, "Ui, leo kazi ipo." Nikaomba watu msaada, jamani mnisaidie tumpandishe kwenye bajaji huyu aende. Kweli tumekuja vijeba kama vile tumemshinda bwana. Tumejaribu kumbeba wapi?
mzito.
Ana nguvu, ana nguvu kwa sababu yule, kwa nini unajua anakuwa na nguvu na ananenepa? Kwanza anapenda kula vizuri. Yaani yule ukitaka umfurahishe na kumpige story, yani atulie, mnunulie chips, mnunulie na kidari cha kuku.
Na maji baridi makubwa yale ya buku yale. Ukimpa yani hapo anacheka, mnafurahi, yani safi. Sasa hivyo vitu wanapenda kula sana. Utakuta mafuta mafuta anakuwa yani hayuko vizuri, lakini ana afya yake, ni kwa sababu wanapenda kula ni vizuri. Kama unaweza kumnunulia wale, kama leo wale mimi si leo nataka nyama, mpaka umpe nyama ndio anatulia. Kwa hiyo anakuwa anakula vizuri, ndio maana anakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo ana nguvu. Katushindwa, tumemshindwa. Katusukuma mara mbili tu tukamwachia. Sasa wakanipa ushauri kulingana na hii bajaji ni ndogo, anaweza mkamsafiri naye au mkamlazimisha akaenda kuleta mtiti huko, mkapinduka, mkaanguka, mkafa. Labda mkodi keri ile kirikuu mumuingize mule. Sasa tukapata kirikuu, lakini ile kirikuu ilikuwa iko wazi, haina turubai. Mimi kwa kawaida kasema nyinyi haiwezekani tupandishe binadamu kwenye kirikuu ambayo iko wazi, saizi jua la saa 8 hii tupite naye huko barabara tunaonekana kwanza ni wauaji, haiwezekani. Mimi
Au pia anaweza karuka kwa sababu akili yake
akili zake iko sawa, anaweza karuka, kirikuu iko wazi alafu jua kali, tutakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia kupitiliza, yani tutakuwa wakatili wa mwisho. Hii gari haifai, irudisheni, tafuteni gari yenye turubai, sawa, ili kwa ajili ya usalama, lakini pia kwa ajili ya kivuli. Yule ni binadamu. Hela yote mnayotaka mimi nitawapatia. Kweli katafuta gari kwa Yusufu huko, ndio ikapatikana ile keri kubwa. Maana sema kilikuwa ni turubai hakuna, tupata keri. Niambia hata kama ni keri ije tuje tuzungumze naye. Akaja kweli hapa akaniambia, nikaongea naye dereva, nikamwonyesha mtu mwenyewe amekaa hapa. Ah bana, hapa tupe 150,000 mpaka Kigamboni.
Soba iko Kigamboni.
Tupe 150,000. Nikamwambia hamna shida. Sasa hapa kwa sababu ni mzito, naombeni msaada, mtafutie na vijana wakuja tuje tusaidiane kumpakiza. Sawa, mtu wangapi? Watano. Ah basi kwa vijana watano kila mmoja atakula 10 10, 50,000.
200,000 inaisha hiyo.
Ehe, sasa mimi nikawaomba kabisa nitapeni 30, iwe 180,000. Kwa sababu hamna shida. Kweli bwana, gari ilivyokuja hivi imekuja sasa na watu. Ikavutwa mpaka pale. Kufika hapo katikati ya uwanja tu, walivyoiona tumefunguliwa mlango, kaingia mwenyewe. Ah, ile kitendo mimi kilinifurahisha afu kikashangaza. Nikasema kwa hiyo kumbe huyu kilichokuwa kitaki ni bajaji.
Bajaji. Wenda huko alikuwa na maisha mazuri, wenda huwezi kujua mambo ya magari kwa kawaida.
Kusafiri. Na kwa historia yake niliyoipata ni mtu alikuwa na maisha yake na familia yake, wana uwezo na alikuwa yuko vizuri. Na hata picha nilizokuwa natumia nilikuwa nazishabaza kwenye mitandao. Yupo vizuri kabisa. Lakini ndio hivyo sasa mambo ya dunia.
Naona pia walikuwa na duka
Alikuwa ni mfanyabiashara, anafanya biashara zake walivyokuwa anaishi huko kwao, na alibahatika kuolewa, nasikia kuna kitu kipo hapo. Na hicho ndio kitu ambacho nashindwa kukielezea sana kwa sababu ya sasa hivi mambo yashafika kwenye mambo ya serikali. Watu wanaitwaje yale watu ni uhamiaji.
Uhamiaji.
Hii shughuli yake kwa sababu tulipompeleka, wakati tunampeleka Soba, tulimfikisha kwanza polisi, tukamripoti, akatupa karatasi ile, tukaenda naye Soba. Wakasema huyu mumpeleke uhamiaji. Basi siku ya pili yake madam kule akamchukua akampeleka uhamiaji kwenda kupeleka taarifa yake. Kwa hiyo sasa hivi swala lake liko uhamiaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimeambiwa kwa sababu ya kiusalama na sababu ya mambo ya kulinda nini ya mtu, privacy ya mtu, siruhusiwi kufanyaje kuizungumzia, na ndio maana sasa hivi utakuta story zake nyingi zinazohusu mambo ya huko ambayo naambiwa huwa sizishare.
Yes, pembezi ya share.
Labda kama ni story napiga zile zile ambazo zilishatokea tushazifanya mitandaoni basi, lakini hizo zingine sasa hivi siwezi kuzizungumzia sana kwa sababu
Ingawa unaambiwa kilichomkupaga.
ni mazito, naambiwa ni mazito sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.